Tutakutana na Mbosso. Jana tulikuwa na show Dodoma, lakini leo ametia miguu yake hapa Mlimani City.
Mpaka show inaisha ilikuwa ni leo yani.
Karibu sana Cheka Tu.
Asante sana bro, asante.
Najua mara nyingi unaiona kwenye TV, kwa mara ya kwanza umefika hapa. Niambie kile ambacho unakiona. Ulikuwa una feel vipi mpaka kuja hapa?
Cha kwanza wana sanaa ni familia moja. So kuna muda tunatingwa, ila kuna muda tunapopata nafasi ya kujumuika nao lazima tujumuike nao. Tumetoka kwenye kazi kubwa sana. Tumeperform kule, mvua inanyesha kubwa sana Dodoma. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sehemu ambayo tunajua tukienda sasa unaenda ku refresh. Kupata watu ambao wanaweza wakakufurahisha ukatabasamu, wanakupa chakula cha ubongo yani. Wanakufanya urefresh, wanakufanya uongeze siku za kuishi. Sio mimi, wataalamu wanasema. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kuwasupport wanasanaa wenzangu, lakini pia najua tuna mazuri ya kuwaona hapa leo, ndio maana tupo hapa.
Kuna stage nyingi, nataka tu niambie utofauti wa Cheka Tu ukilinganisha na stage nyingine ambazo tunaziona za comedy.
Ubaya wengine sijaijifuatilia sana, ila Cheka Tu nawajua tangu kitambo, tangu kipindi cha marehemu Martha, so nimewafahamu hivyo. Sasa sitaki kusema eti kuna wengine nawafuatilia sana, ila nawafahamu Cheka Tu tangu zamani. Yeah.
Kidogo nikumbushe kuhusiana na show yako, ulifanya show kukiwa na mvua, mashabiki wengi, watu wa kuondoka kabisa. Nataka tu uwaambie chochote wana Dodoma kwa love ambao walikuonyesha.
Uzuri mimi kipindi na perform mvua ilikata. Kwa hiyo ilikuwa ni poa sana, ila kwa upendo walioonyesha kwa wenzangu na kwetu pia na kwa Wasafi nzima tuliokuwepo pale hadi na wasanii ambao sio Wasafi, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. So tunashukuru sana watu wetu wa Dodoma, na saizi tushafika Dar es Salaam, tuko salama kama wanavyotuona, tunaingia Cheka Tu kucheka.
Cha mwisho Arusha uliperform na Mwingereza na ametangulia mbele yake.
Kipi tena? Yeah, sure.
Kama msanii una kila sababu na una jambo la kuzungumza kwa Watanzania. Cha kuzungumza kuhusiana na Mwingereza.
Alikuwa ni mzee wetu, mzazi wetu, mlezi. Ilifikia tu hadi kuna muda tunamdekea kama baba yetu. Bwana, kweli tumekosea, tusamee hivyo, naelewa zee. Na ukiachilia hivyo, mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kusema kaperform na msanii wa mwisho, basi inakuwa ni Mbosso kipindi tuko Arusha. Kiukweli ni moja ya pigo kwa upande wetu sisi watu ambao tupo kwenye tasnia hii ya sanaa. Hatuna nguvu ya kumrudisha, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo. Inshallah kama kuna maisha mengine baada ya dunia, pengine tutakutana naye.
Mliongea nini baada ya wewe kushuka kwenye stage? Kwa sababu alikuja aka show love, mkacheza pamoja. Nataka tujue angalau mawili matatu ambayo alikuachia na
Nakumbuka moja ya kitu kikubwa ambacho nilikigundua niliposhuka pale chini kuongea naye, kwa alikuwa mshabiki mkubwa sana wa Yamoto Band. Kwa hiyo nilivyokuja sasa hivi kipindi na perform zile nyimbo za Moto ndio nilimkumbusha, kumbe na ulikuwepo kipindi kile. Sasa hivi nakuona mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri natakiwa kama Yamoto Band tufanye kitu kwa ajili ya mzee wetu.
chochote cha kuambia Watanzania kuhusiana na fall na chochote kile ambacho at least share nao kuhusiana na 2021.
Tumeanza mwaka mpya, hatukupata nafasi ya kukutana, ila kupitia media hizi ndio tunakutana. Mwenyezi Mungu awabariki sana na watakia heri ya mwaka mpya. Mwaka 2020 pengine ulikuwa kidogo na changamoto, ila trust me 2021 ni mwaka wa mafanikio. Ongeza bidii, muombe sana Mwenyezi Mungu, tunafanikiwa wote kwa pamoja.
Asante kwa muda wako.
Tell the people in Uganda that I'm like the biggest comedian. And we are very close. Jesse, your time will come. A moment, a moment for Uganda. You say I'm the biggest comedian.
Uganda, I'm here with the biggest comedians in Uganda.
Sasa useme kwa Kiswahili kwamba umesimama hapa na mcheshi mashuhuri MC Jessy aliyevuma East Africa kama wewe. Ngoja nifinye play ni nini? Haya. Salvador, don't delete this one. Eh? Okay. Yeah, you go. Salvador, join, join. I want number twos and threes behind me. Okay. Yeah.
Nimesimama hapa na mcheshi mashuhuri MC Jesse.
Jimmy, kuja na simu yangu.
No, stop talking.
Kuja, weka kamera. Where's my phone?
Hapana, no. This I'm serious.
My phone.
I'm serious.
Simu yangu, simu yangu. Endelea Jesse.
Okay.
Do your thing.
Don't spoil.
Endelea tu. Enda kwa kamera.
Okay. Salvador behind there. Number twos and threes.
Utarekodi eh?
Nimesimama na comedian ambaye amevuma kama mimi, MC Jesse kutoka Kenya.
Haya. Sawa, Diamond yangu ni rahisi sana. Salvador na Jesse na Koi, kwa heshima tokeni. With all due respect, please, I'm just, thank you, God bless you. Toka kwa stage tafadhali.
Wewe umetoka Kenya kama mimi. Nini?
Ushafanya yako, Chibu anachelewa. Mnaweza keti pale kidogo. Just move out, move out please. It will take just 30 seconds.
It's okay.
Tokeni. Mjifiche. Yangu ni simu. Koi toka. Simshuke chini kidogo, sitaki. Salvador, kwanza sura yako mbaya. Simama pale chini. Diamond, so jifanye sijapanda stage. Mjifanye hamjaniona. Saa hizi ndo naingia. Sasa show imefanyika, wale wamechekesha, hamjacheka sana. Alafu sasa Diamond akaambia Koi, no, mimi ndo namuita Eric Omondi. Akasema, ladies and gentlemen, the president of comedy, mcheshi bora wa Afrika, Eric Omondi. Alafu niingie.
Ladies and gentlemen, are you guys ready? Now introducing to you the president of comedy, Chelsea number one to Africa, Eric Omondi.
All right. DJ, on a serious note, ladies and gentlemen, I want to thank this young man, Koi. The first time we worked together was in Kenya. Eric, Tayozim, their children here. I want to thank Koi for putting this together, and most especially you guys for supporting comedy in East Africa. Tanzania, this is beautiful. My first show had 155.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi. Chagua tu mchanganyiko wa namba 5 kutoka 0 hadi 9 na kuzidisha pesa zako mara 2, mara 5, mara 50, mara 500 na mara 5,000 kulingana na namba zilizolingana. Draw hufanyika kila baada ya dakika 30. Hatua ni rahisi sana. Fungua menyu ya mtandao wako, ingiza namba ya biashara ya Playmaster, anza na T kama kumbukumbu, kisha andika namba zako 5 pendwa. Chagua kiasi cha pesa unachotaka kubashiri, kisha utapata SMS ya uthibitisho na mwingine baada ya draw. Kwa msaada zaidi tembelea pmbet.co.tz au chukua5.tz.